Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja.
Yep.
Mweza kuandika jumbe nyingi kweli kweli kwenye akaunti yake Instagram, na sisi tunapita nazo hapa zote.
Kama zilivyo.
Kajala anasemaje? Moyo wake, nafsi yake
Okay. Sawa.
haiwezi na haitaki kuruhusu kuwa mtu wa chuki kwa mtu mwingine au kuwa mtu mwenye kinyongo na mtu mwingine.
Sawa.
Anasema anataka aishi kwa wema maisha yake yote na afanye vitu vyake vyote pasipo chuki kwa mtu wala ubinafsi wa mtu yoyote.
Sawa. Sawa sawa. Yeyote. Jambo zuri sana. Jambo zuri sana. Ukijiwekea hivyo maana utaishi vizuri kwamba sasa unamchukia mtu iweje? Kwamba mimi sitaki niwe na mtu nitengeneze chuki na mtu fulani. Unaweza ukaishi hivyo kabisa, ni sitaki ikitokea mtu amekosea, muombe msamaha. Umemkosea kwamba naomba unisamehe, basi yaisha naye. Unaishi maisha yako. Unafikiri inashindikana? Unajua kila mtu kama akiamua tu kuishi kwenye maisha yake pasipo kumchukia mwenzako, basi dunia itakuwa ni sehemu salama sana.
Ya kuishi.
Sehemu ya kuishi, sehemu nzuri. Lakini mpaka mataifa yanaanza kuchukiana, wanataka kupigana ni kwa sababu ya chuki. Unachukia hawa, naona sivyo wameshaanza kufanya hiki, inabidi tuwadhibiti. Kwa hiyo inakuwa ni chuki, unaanza kumchukia, unamwonea wivu mwenzako, mwache afanye.
Kuna huyu hapa anajiita Hana Sheba. Huyu ni mtasha mmoja.
Okay.
Alishawahi kusema kwamba every story has an end, but every end is a new beginning.
Okay.
Kwamba kwenye kila story ina mwisho wake, lakini kila mwisho ni mwanzo wa jambo jingine.
Kuna mwisho. Ukurasa mpya. Sawa?
Huyo ni anaitwa Hana Sheba.
Okay.
Shagawahi kusema hicho kitu. Anasema kwamba taraka ni sawa, ku break up ni sawa, ku start over ni sawa, moving on ni sawa, being alone ni sawa. Anasema what is not okay is staying somewhere you are not valued or appreciated.
Okay. Ambacho sio sawa ni kuwa kwa mtu ambaye sio sahihi kwako na kupewa thamani ile ambayo unataka wewe. Hapo ndo yeye anakuambia hawezi akaishi. Kwa kina Konde Boy.
Kwamba kukaa na mtu ambaye hakuthamini wala haku appreciate kwa lolote, kwa chochote kile.
Kukubali.
Anasema basi hiyo ndo sio sawa, lakini kupewa talaka ni sawa, ku break up ni sawa, starting over ni sawa, moving on ni sawa, being alone ni sawa.
Hiyo ndo sio sawa.
What is not okay is staying somewhere you are not valued or appreciated.
Okay. Kwa hapo ndo sehemu tu pekee ambayo yeye aweza kaishi. Kwa mfano kwa Konde Boy, Kwa Konde Boy inaonekana labda angekaa kule labda
Kwa nini mwana asingethaminiwa na kupewa heshima?
hakusaminiwa kwa sababu ndio maana heshima yake ilivunjwa.
Ndo maana Kajala alisema kwamba kwa sababu ya mtoto wangu niliacha mahusiano ambayo niliona yanaenda kunivunjia heshima.
Konde Boy akasema inakuvunjia heshima. Akaona siwezi kubaki hapa. Yaani mimi nizaraulike, mimi nimetumika mimi na mwanangu. Akasema hapana, hapa siwezi, ninazaraulika, sipewi thamani. Nikajikataa,
Unajua Harmonize anaweza akaingia kwenye Tanzania kwenye nafasi za watu ambao yani kwenye nafasi za juu katika mahusiano yaliyovunjika mapema, mahusiano yaliyokuwa yanaonekana yako serious, kumbe hayako serious.
yeah. Watu wanaonekana wako serious kabisa, wanapendana.
Tanzania anaweza kashika nafasi
Ndo Zuchu alisema kwamba kwenye teknolojia kutakuwa na hicho issue kwamba tutaongelea zitakuwepo couple ambazo zidumu sana, couple ambazo zilichukua muda mfupi, wakasema Dida na Esma.
na zile ambazo muda mfupi akamtaja Dida.
Kwa Harmonize pia atakuwepo, ni miongoni mwa watu ambao couple yao ilikaa muda mfupi sana kwa wameachana.
Anasema kwamba utazidi kukutana na watu kwamba utazidi kukutana na watu wale wale kwenye kila kitu ambacho unakifanya until umejifunza kitu.
Okay. Kwa mtaendelea kukutana na watu
Wale wale katika kila kitu ambacho unakifanya mpaka pale utakapojifunza kitu fulani akilini mwako.
kwamba ili wale watu wakunyoshe au wakufanyia hata tukio ndo ujifunze ili uweze kuachana nao, si ndio hiyo? Au na maana gani?
Mimi nadhani kwamba labda katika maisha pasipo kubadilika Utazidi kukutana na watu na wale wale, maybe katika mahusiano utakutana na watu wale wale kama haujajifunza kitu kwenye akili yako.
Usipobadilika. Ubaki na wale wale. Sawa. Usibadilika kwa hiyo manake.
Badilika.
Kuwa ni mtu ambaye wanajikataa kwenye maisha yako.
Ukibadilika manake kuna watu baadhi watajikataa katika maisha yako.
Kwa hiyo manake unakuwa na watu wengine wapya kabisa ambao unakutana nao, unaanza kutengeneza maisha mengine nje kabisa na wale ambao ulikuwa nao mwanzoni. Kweli.
Akasema, I love the sound of my feet walking away from things not meant for me.
Okay. Mawai anachukua ana
Kwamba Bwana nafurahia sana mlio wa hatua zangu napokuwa natoka katika vitu ambavyo havina maana kwangu.
Si ambavyo vimaanishi chochote yani. Kwa hiyo anapojikataa kutoka kwenye mahusiano ya anafurahi, yani amepiga hatua kutoka, anafurahia ule mlio. Kajala huyo na jumbe tofauti tofauti.
Kwa sababu kwamba when I'm afraid I put my trust in you. Hayo ni maandiko matakatifu kwamba pale ambapo Bwana nakuwa na hofu basi naweka imani yangu kwako.
Okay. Sawa.
Anasema kwamba your friend who is not my friend should not know my business.
Okay. Your friend ambaye sio rafiki yako.
Who is not my friend should not know my business.
Unafanya nini harakati zake, sure. Rafiki yako atabaki kuwa rafiki yako. Kwa hiyo rafiki yako unataka ajue na maisha yangu mimi, kwa hapo nakuwa sio shikaji.
Kwamba una rafiki yako alafu yule rafiki yako anataka na mimi ajue.
Anaanza kujua huyu mshikaji anafanya nini? Huyu mshikaji anafanya nini mwanangu? Wewe hakuhusu, yani inakuwa sio ushikaji pia. Kwa hiyo mwache kila mtu ajue, wewe cheza na marafiki zako naye abaki na marafiki zake hivyo.
Huyu hapa akaendelea tena kwa kusema kwamba hasa kwamba one day the word soon will be replaced by finally. Kwamba siku moja Bwana neno soon, hivi karibuni, lita replacewa, kureplace maana yake litachukuliwa nafasi na neno finally.
Soon. Neno soon litachukua nafasi hatimaye.
Sasa hatimaye ishakuwa.
Imetimia. Okay? Lakini ukimwamini Mwenyezi Mungu, ukifanya kitu chochote kile kwamba soon na mimi nitakuja kuwa na hiki, lakini sasa mwisho siku finally
Fanya kazi kwa juhudi. Finally ili kuja lazima ufanye kazi.
yeah, kwamba soon nitakuja ninunue gari, finally nimenunua gari. Kwa hiyo ndo hivyo, au ukifanya kazi na ukamwamini Mwenyezi Mungu, yeah, soon nitakuja nifanye
Soon na finally viko karibu sana. Yaani ukisema soon maana yake uko kwenye mchakato.
kwenye mchakato wa kupata kitu fulani, ili baadaye uje iwe ni final nimepata kile kitu ambacho kwa nakihitaji.
Kama jana ulivyokuwa tunapiga na story na msela wetu yule anasema kwamba kununua gari unadhani ni simple.
Kama ni
Naambia wewe jamaa, wewe kuwa makini, kununua gari ni
sio yaani unapo wewe watu milioni zile, unajua ni tofauti na kujenga nyumba. Unajua gari unaenda na cash kabisa hii hapa. Unaenda na pesa hivi hapa mkononi, kama ni milioni 5 hii hapa.
Alafu sasa anasema vile bado hata hela ya soda kwake.
Inakuwa ni changamoto. Sasa hapo ni hatari. Sababu nakwambia mbona gari simple tu.
Hapo sasa simple sana.
Maneno ya vijiweni hayo.
Ukitaka kununua gari.
Sio maneno ya vijiweni, unakuta umekaa pale, gari hizi, gari. Gari mbona hizi? Kuna mshikaji wangu mmoja ana kigari hapa alichukua juzi. Unajua alipitia njia gani? Hatari sana.
Tali.